Tanzania. Subscribe, share and like kwenye Safank TV, ukweli na uhalisia. Bongo Movie Studio ndio kipindi kilichofuata sasa hivi. Leo nina mgeni kama kawaida yangu, naitwa Dennis Swea aka Dino. Leo naongea na kijana wangu, mdogo wangu, huyu ni Janjaro wa mjini, watu wengi wanamtambua. Ni nani? Anaitwa Baga Mteme. Tunataka tupate kwanza ile background yako, ulikoanzia kidogo, umetoka wapi mpaka sasa hivi na unaelekea wapi, ili fans angalau wapate picha kuhusiana na huyu Baga Mteme ni nani.
Mimi kwa majina naitwa Joseph Mteme au Joseph Jackson Mteme, hao ndo majina yangu ya kadi clinic kwa mama. Mzaliwa wa Morogoro huko, nimezaliwa Morogoro mjini pale manispaa, au sio bwana? Baada hapo nikaenda kusoma, kuna kijiji fulani kinaitwa Ludewa, nikasoma hapo eka eka. Kutoka hapo nikasoma mpaka sekondari, lakini na pia sijamaliza kwa sababu mazingira fulani tu ya mimi mwenyewe katika akili yangu likopo ndonga mbovu, yani bicho liko halijakaa poa, si unajua. Nikatimka nikaja kwa bi mkubwa, kipindi hiyo naishi huko, unajua mimi maisha yangu huku, mama ndo anaishi huko Dar es Salaam mjini. Nikaja kichali chali, bi mkubwa akanipeleka, kufika huko akanipeleka shule. Kwanza akataka kunipeleka VETA pale nisome, nikamwambia bi mkubwa bwana, hapa mimi nitazingua, au sio bwana? Mama akaona sio kweli, unabidi tena urudi shule. Akakunipeleka shule ya Uhuru pale. Kipindi hiyo shule Uhuru mchanganyiko, nadhani tunakumbuka hapo Kariakoo. Walikuwa na watu walemavu, unajua ilikuwa pamoja ile watu wamezunguruka hapo. Viziwi na walemavu na watu ambao wasioona vile. Kwa mimi picha nilipofika pale katika mazingira yangu hapa na hapa kurukuruka kala, sababu nilikuwa mimi mtundu sana juu. Mimi naona mbona hawa hivi mtu anakugonga na fimbo bana, nisogeze hivi nisogeze. Sasa mimi mazingira nimeenda siku ya kwanza, siku ya pili, kuna mlemavu mmoja nilikuwa nimtia kwenye mtaro. Unajua kumbe wale wanaona, unajua serious, nakwambia yani nilikuwa namshika namtia kwa sababu pale kuna sehemu moja kwenye ile shule nakumbuka kuna dimbwi hivi ndio uende upande wa pili. Nampeleka kwenye mtaro akaniambia we bwana mdogo, bwana mdogo. Mwalimu unajua alifu alikuwa mwalimu. Mbona kama unanipeleka sehemu sio kwenye shimo? Kwa bi mkubwa akaja kupata habari akaona huyu bwana asije kanitia sana. Kama bi mkubwa mimi sitaki kusoma pale. Kwa hiyo baada hapo eka eka zangu, unajua katika changamoto kutafuta maisha lazima una vitu vingi unapitia. Shapitia pitia vitu vingi sana pale, vitu vingine siwezi kuvizungumza kwa sababu ni virefu. Nikaja kwenye swala zima la taaluma, nikawa nacheza mpira sasa. Kwa sababu mimi mpira nimecheza sana mpaka daraja la 3. Mpira ya soka nimecheza na kina Jonas Mkude hawa, kina Credo Mwaipopo wale mablo wale nimepiga nao mimi boli, si unajua. Nikaendaga Yanga B, nikadunda pia na kwa sababu ya ujanja ujanja nilikuwa naiba bips, kama unazijua bips zile naiba nakuja kuuzia watu mtaani. Kwa hiyo baada ya hapo nilikuwa natamani nije kufanya maigizo. Nilikuwa napenda sana kuangalia mchezo wa kuigiza ulikuwa unaitwa Nyota, kipindi hiyo mimi mdogo Nyota na mambo manyota ni mambo hayo. Na nyinyi mabuda, na nyinyi mabuda nyinyi, sio bwana, kina Dino Kaole pale nawaangalia na washuhudia, mimi natamani. Kwa hiyo lakini mimi taaluma yangu ya kuigiza ilikuja kwa masista zangu sasa, masista zangu nyumbani. Kwa sababu nilikuwa napenda sana kumgeza Seki na Swebe. Kwa hiyo nikiangalia tu mimi nini amini maigizo yao nikija mtaani naanza na waagizia kina Seki na Swebe. Kwa basi madada zangu wanacheka, wanacheka mpaka anakaa chini. Bana wewe kwa nini usiigize? Kwa nini usiigize? Kwa hiyo baada hapo nikaenda kwa Chuzi, kwa Chuzi nikafanya interview, tulikuwa zaidi ya watu 100. Tukatoboa watu kama nakumbuka kama watu 19 tulipita kwenye interview. Kwa hiyo baada hapo safari yangu ikaanzia hapo ya uigizaji na maisha mengine yakaendelea hapo. Lakini kipindi naigiza wakati naonekana to the first time kwenye TV, kumbuka nimekwambia mimi role model wangu alikuwa nani? Swebe na Seki. Lakini kuna siku sasa wakati naonekana kwenye TV mimi nilikuwa sijui kama watu wananiona wengine. Nikitembea hivyo watu fulani fulani sasa wananiona wapi? Kwa sababu mimi mjue mimi mshamba Morogoro, sielewi hizo itikeli zao hizo, unajua. Kwa hiyo ikafika kipindi Mr. Chuzi kwa sababu darasa alikuwa alinipa mimi nisimamie darasa. Akaniambia Baga njoo mara moja, kuna simu yako. Simu gani? Kwa sababu mimi nilikuwa naigiza muuni yule mteja wa kwanza, yule muuni kabisa mteja, yani mteja kabisa kabungaa kachoka kachakaa. Kwa hiyo baadaye hii simu ongea naye huyu nani Swebe. Kumbuka mimi Swebe ndio role model wangu, kama unavyosema wewe, labda useme wewe Van Damme. Swebe atakuongea na mimi, mimi natetemeka, simu naongea naye vipi?
Ongea naye bwana, vipi bwana? Da wewe Baga, da sasa bwana hongera. Unafanya vizuri sana kwa sababu style yako nzuri umekuja nao hivi vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada hapo safari yangu ndio ikaenda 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 ndio mpaka sasa hivi nafanya project zangu mwenyewe, nashukuru Mungu. Pia nashukuru watu walionitangulia kama kina Mr. Chuzi kaza wa kaza, unajua wamenipa ujasiri wa kuweza kufanya jambo kwa hata mwenyewe naweza kusimama na baadhi ya wasanii nikaweza kuendesha kipindi afu ikakaa poa.
Tumepata story kwa ufupi sana ya kuhusu Baga Mteme. Huyu kijana ni mwigizaji mkorofi, anavyoonekana kwenye TV. Yaani ana character zake anazozivaa ni character fulani hivi za ukorofi, yani kikiteja au mkorofi mtata. Lakini ukimwangalia kwenye uhalisia alivyo yuko tofauti. Hiyo ndo kwenye acting tunaita kuivaa character. Character unaoivaa ni ya yule mwigizaji mwenye lile jina la Baga, sio jina lake, ni jina la yule, kavaa jina la Baga. Kwa hiyo yule Baga ndio yule ulikuwa unamuona. Huyu sio Baga, ana jina lake la uhalisia la kuzaliwa nalo, lakini Baga ndio yule ambaye alikuwa anaigiza kama teja. Baga, nitataka uambie fans wako sasa hivi uko kwenye tamthilia gani au nini kipya unawaletea?
Yaani tuseme miaka mitatu nyuma kote sijafanya tamthilia yoyote ilikuwa kwenye TV station. Nipo tu nafanya project zangu tu mwenyewe ndogo ndogo, nafanya napambana hapa na pale. Ila naingia rasmi kufanya mitikasi yangu kwenye YouTube channel yangu mimi. Kwa sababu wengi wa washikaji zangu mimi nafanya kwenye YouTube zao na wasupport, wananiambia bana brother una feli wapi? Mbona sisi tunapata hela kupitia hizi YouTube channel? Kwa hiyo nilikuwa nawaambia tu mafans wangu, watu wangu wanaonifuatilia, watu wa nyuma, mimi sasa hivi naingia kwenye YouTube kwenda kufanya kazi yangu rasmi, na YouTube yangu inaitwa Baga Mteme. Kwa hiyo waende huko waka subscribe, waka follow na comment, watakuja kuona mizigo na tunaitupia mizuri brother. Kingine kwa sababu brother, mimi nimefanya sanaa hii, nashukuru Mwenyezi Mungu. Sijapata hivyo, lakini napata riziki kula na kulipa kodi na vitu vingine hivyo tunavyovipata. Pia nashukuru kwa sababu unajua brother, ukifanya kitu ukiona nyuma yako kuna watu wanageza, ni jambo pia nao ni mafanikio moja wapo. Kwa maana kumbe mimi kuna watu wanani follow, wanafuatilia talent yangu, unajua. Kwa hiyo mimi yangu ilikuwa sio kumbe sio talanta, hii ni talent. Kwa hiyo kikubwa zaidi nawaomba mashabiki wangu wanivumilie, tena wanivumilie sana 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 sana, na kwenda kuwaletea kitu kizuri sana kama Baga Mteme.
Subscribe, share and like. Hii ni Safank TV ndani ya Bongo Movie Studio SMS. Tunarudi. Subscribe, share and like kwenye Safank TV, ukweli na uhalisia. Bado tunamaliza na Baga Mteme. Tumerudi tukiwa tunataka tuendelee kupata zile dodoso kutoka kwa Baga Mteme. Mdogo wangu, napenda sana niwaite wadogo zangu kwa sababu nimeishi na nyinyi vizuri. Baga ni mtu mmoja, watu wanavyokuona kwenye TV uko tofauti na ukiwa mtaani, tofauti ukiwa na ndugu zako wengine. Sijisemei mimi tu, lakini watu wote ukiwauliza mtaani na unaokuwa nao waliokuzunguka wanasema ni kijana mmoja poa sana. Tunavyomuona kwenye TV na tunavyomuona nyumbani different kabisa. Lakini kuna maswali ya kizushi. Tunaambiwa bwana kwenye swala la totos. Nasikia bwana wewe bwana, kwanza totos alafu kila kijiji una mtoto. Hebu tupe ukweli, kwa sababu hapa ni ukweli na uhalisia kwenye Safank TV. Leo ndo tatupa zile data za kikweli kweli. Hebu tupe data yanayosemwa ni yaliyomo yamo.
Bro bana Dennis, mimi bana labda niongee kitu bana Dino. Mimi bana Dino, maisha yangu unajua mimi kwanza nimetoka katika familia ya kidini dini. Mimi mamangu ujue mtumishi sana wa Mungu. Ni muumini sana wa Mungu. Na ndio maana maisha yangu mimi ninavyoigiza kama ulivyosema brother, mimi naigiza na kuwa kuna character tofauti nikiwa katika maisha haya, nakuwa na character tofauti na hofu ya Mungu, na pia nakuwa na mtu ukiwa na hofu ya Mungu, ndani ya hofu ya Mungu na vitu vingi, huruma, nidhamu nzuri, kumheshimu mkubwa na mtoto. Hivyo vitu ninavyo, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kuna swala zima la mahusiano sasa. Mtoto umesema utoto. Mimi bwana watoto ninao, of course, na watoto. Unaona eh? Ila Swala la mahusiano unasema na mademu, yani unamaanisha hivyo brother, lakini da mimi ujue sio mimi sio mtu wa mademu mademu brother. Kwa sababu hata mimi sio mtu wa kwenda kwenye mastarehe starehe sana. Sio kama sifanyi nitakuwa naongopa, nafanya kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume na matamanio na miamko, unaelewa vizuri. Kwa sababu mimi kwenye swala la mahusiano kidogo mimi inanipa changamoto sana, kwa sababu sikai kai na mwanamke sana, kwa sababu mimi bwana blaza, mimi mtu wa tofauti kidogo. Kwa sababu mimi blaza nakwambia kabisa maisha yangu mimi mbaili. Mimi nina gubu. Mimi hapa unavyoona na kisongonyo kinywa, yani kumchukia mtu kumwekea hivi kitu. Alafu mimi nina ila. Umeelewa vizuri? Alafu sura yenyewe unaiona blaza kidogo. Sio na sura tunajistiri, unaona sura ilivyokuwa ngumu hii. Mfupi. Kwa hiyo sina vigezo vile vya handsome boy kusema wewe na mtoto huyu vimbe nini. Sasa tuna hivyo vitu. Sio yani ukiona mimi na mahusiano yangu, ukiingia kwenye mahusiano yangu sasa, ukinikuta na mwanamke, mchunguze ana akili timamu. Huyu bwana anatembea na baga, mimi alafu ananiambia ana akili timamu. Basi kama ana akili timamu ujue huyu ni malkia wa nguvu, anafanya yani mtu mpe umalkia wa nguvu. Kwa sababu vitu nilivyokuwa navyo ndio hivyo, mbaili kuna kuonga onga, unajua mimi kipato sina, unajua nagubu naira mi blaza na kinyongo kinywa, yani nipo, unajua vizuri mjomba. Alafu kwenda kuvaa kwenyewe sio hivyo, yani mimi mtu wa kuunga unga hapa wenyewe nimeunga unga tu hapa. Hii mtumba, hii mtumba, mtumba, kupiga mahesabu hapa nimetumia kama shilingi 19,000. Kwa hiyo mwanamke wanawake wanapenda mambo kama hayo blaza.
Ameamua kufunguka. Baga ameamua kufunguka. Ameeleza vitu vya uhalisia kwa sababu yuko kwenye ukweli na uhalisia. Lakini mimi napenda kumwambia mdogo wangu asijishushe. Mdogo wangu ni very handsome. Watu wanasema Kiswahili kifasaha, watu wanasema mtanashati. Wewe ni mtanashati sana. Na pia nakumbuka nilishawahi kukuta huko na mtoto wako mdogo enzi hizo. Sasa hivi atakuwa bonge la mtu, kwa sababu alikuwa yule mtoto hakuna mtu alikuwa ambaye ampendi, kwa sababu watu walisema Baga kajizaa kwa sababu ya utanashati wako, ulijizaa pale. Yule mshikaji, yule mtoto alikuwa poa sana, watu walikuwa wanampenda. Hakuna mtu asiyependa kuwa na yule mtoto, kumbeba, kufanya nini. Umeona? Kwa hiyo sisi tunaweza kusema kwamba wewe ni kijana mtanashati. Sema kwa hii sasa hivi maisha yetu yanakoelekea kutokana na madada zetu au wanawake waliopo mjini, maisha yamebadilika. Ndio nao wanaenda na maisha yao yaliyobadilika, wanajua kwamba mapenzi ni pesa, lakini hawakumbuki kwamba mapenzi hayo ukiweka pesa mbele bado utakuja kukosa mapenzi zaidi ambayo yataweza kukufanya ufarijike kwenye maisha yako, na unakuwa na msongo wa mawazo na nini yanayokupelekea mpaka unaenda kufa. Unakufa kwa sababu ukishakuwa na msongo baadaye unakoelekea usipopata ile tiba unakoelekea unakwenda kufa. Sasa Baga, tuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini bado tunataka tuendelee kwa uchache ili tuende kuyamaliza ambayo yaliyopo, kwa sababu bado nitakuhitaji siku nyingine tuje tushushe vitu. Hebu tupe feedback ya filamu ambazo ulizowahi kucheza hapo nyuma. Ni filamu ngapi? Zitaje kwa majina kwa uchache tu.
Kwenye filamu hapo sasa, hapo sitoweza kuzitaja nyingi kwa sababu nimefanya nyingi sana hapo nyuma. Ndio maana nikasema mimi sijai kujiita kingi kwanza. Wanasemaga mimi kingi wa mtaani, sio rais wa mtaa. Sijai kujitaga hivyo kingi au rais wa mtaa. Lakini kwa sababu kwa nini sijai kujiita rais wa mtaa? Kwa sababu wanaojiita marais wa mitaa au makingi wa mitaa huenda kawa tayari mitaa wameitendea haki na wamepata mafanikio makubwa katika hiyo mitaa. Lakini ninapojua mimi ndio maana najiita mtoto wa mama ntilie, wali kula wewe makoko niachie. Mimi ni mtoto wa mtaani. Kwa hiyo siwezi kujiita king wa mtaa wakati kuna mitaa bado sijaikuelezea kwenye talanta yangu hii. Mitaa inanidai maendeleo, mitaa inanidai stories. Yaani kuna mitaa mingine ananiambia mbona Baga sisi hujatutendea haki. Inaniambia kabisa mbona kuna mitaa hii mbona hujafanya, mitaa hii hujapita. Kwa hiyo means kwenye swala la films mimi nimefanya film takribani nyingi sana. Ila nitataja chache ambazo na imani niseme kama na appreciate kazi ninayofanya. Kuna kazi inaitwa Babiloni nilifanyaga na Jacqueline Wolper na Shamsa Ford. Ni movie ambayo kidogo ilianza kunipa maslahi. Ndio movie yangu ya kwanza kununua gari, kununua usafiri. Kwa sababu hela niliopewa ilikuwa hela nyingi, nilikuwa naogopa hata kurudi nao nyumbani kipindi na kaka kiomuomu. Kwa hiyo ngaona hii hela nikamwambia tajiri, sasa hela mimi naipeleka nyumbani hapo, so basi nitakuchukulia gari. Sasa gari yenyewe nikawa naificha ficha huko, unajua labda gari ya watu, ile mwana gari yangu, unajua.
Kwa hiyo ni filamu yangu ya kwanza. Kuna XXL pia nilifanya na Jacqueline Wolper na Kaptulado, nilifanya na Emedi PhD. Kuna Elimu Mtaani, nimefanya na Mzee Majanga, Mzee Majuto, Emedi. Unaona bwana hizo, na alafu kuna Kauzu nimefanya. Sasa Kauzu ni filamu fulani ya kibabe kwa sababu Kauzu ukiangalia hata wewe brother, hata for this time ukiangalia inakuliza, ni hadithi ambayo tumezungumzia maisha ya mwanamke. Unajua mwanamke wanawake ndio wana hisia kali, kuna vitu wamevibeba kwenye maziwa na kwenye moyo. Unaelewa? Nilipenda Kauzu kwa sababu wamefikisha ujumbe wa moja kwa moja. Nimefanya mimi na Rukei na Bangara. Kuna filamu ambayo mingine naipenda zaidi inaitwa Kitorondo ambayo ya Mrutu, sio nchi hii, ambayo for this time kaiweka YouTube pale. Ni filamu ambayo imetengeneza hisia za watoto wa mtaani wanavyoishi na wazazi wao na ile trust. Unajua mzee unaweza kusema huyu sio mtoto wangu, sio mwizi, lakini mtaani anaenda anafanya kile kitu. Kwa hiyo nilipenda kistori kidogo tu ambaye Medi kapoteza passport, afu ile passport inavyotembea Uswahilini, unajua Uswahilini hata sasa hivi tukitoka kuna wengine hawajui nini maana ya passport. Kwa hiyo ni kistori kizuri sana kilifanyika enzi hizo. Kwa hiyo kuzungumzia swala la story, nimefanya hadithi nyingi, lakini hizo nilizozitaja ambazo kidogo nazikumbuka na zingine zilinipa mafanikio kutokana na kazi zangu.
Like na subscribe kwenye Safank TV. Hii ni Bongo Movie Studio, SMS, ukweli na uhalisia. Baga, hapa Simba, hapa Yanga. Upo wapi hapo?
Patamu hapo. Pamoja ujue kuzungumzia hisia za mpira kwenye interview unaweza kuwagaa mashabiki. Mimi tubaki tunapenda mpira. Mimi si mwana soka, nimekwambia to the first time nimecheza mpira. Mimi mwana soka tu kwa sababu sitaki kugawa mashabiki, kwa sababu nishakwambia nataka nifanye kitu kikubwa sana, sitaki kugawa mashabiki. Mimi mwana soka, napenda mpira, napenda maigizo.
Kakwepa. Ila wewe kama fans wake mfuatilie, utajua yupo wapi. Katika hizi timu mbili ipi moja anashangilia, utajua kama ukiwa fans wake ukimfuatilia. Wewe mfuatilie tu. Huyu ni Baga Mtemi. Tunaenda kumaliza Baga. Wazazi wapo. Nini wazazi wako wanakuambia sasa hivi? Kwa sababu najua enzi wakati tunaanza sisi uigizaji kulikuwa sanaa ilikuwa hailipi, lakini baadaye ikaja ikalipa. Unajua hii sanaa yetu ina zile wanasema kwamba inapanda inashuka, inapanda inashuka. Kuna leo unapata, kuna kesho unakosa. Ulipata ugumu gani mwanzo kwa wazazi na ukaja ukapata urahisi gani, lakini na sasa hivi wanakuangalia kwa jicho gani? Alafu pia ukimaliza hapo, nataka uniambie ni nini kilichofanya industry ya filamu ya Tanzania sasa hivi ikadrop? Japo nasikia kuna maswali, watu wanaongea vitu vingi. Kuna wale wanasema kwamba sisi au nyinyi au tukijumlisha wote kwa pamoja yale ma legend tulioanza toka miaka ya 90 mpaka sasa hivi ndio tumeishusha filamu. Tunalalamikiwa na vijana. Je, ni kweli au si kweli? Na nini kimeletea hivi na nini kifanyike? Maswali yangu ni hayo kwako.
Wakati mimi naanza kufanya hii taaluma hii niliyokuwa nayo, kwanza mimi sijasomea, ni makarama tu Mwenyezi Mungu nikaja kuja kufanya hivyo vitu. Mimi asilimia rafiki zangu wengi watoto wa Kinondoni wamepotea na madawa. Yaani wamepotea kabisa, wengine mateja, wengine wamekufa, wengine jela, wengine wapo nje mpaka sasa hivi hawajarudi, wapo majela. Unajua eh? Kwa hiyo wakati nafanya ile swala nilikuwa ni stick kwenye character uteja ile. Sasa mimi ndo nimeanzisha kufanya ile uteja kabisa tikirikiti. Si ndio? Alafu baadaye ndo kuja kuwaibua watu wengine. Kwa hiyo bi mkubwa, mwambia mimi bi mkubwa wangu ana mtu wa dini sana. Kwa hiyo ndio maana mama mimi alikuwa anaamini kwamba huyu afanye hivi vitu. Kwa sababu nilikuwa nacheza nabadilika na kuwa mteja kabisa. Unaelewa, mpaka kituo cha TV ambacho nilikuwa nafanya walikuwa ambayo kipindi ni TBC, kipindi ilikuwa inaitwa TVT. Ehe. Mkubwa wao alisema, alimpigia Chuzi, alimwambia Chuzi, unahamasishaje watu, unawachukuaje mateja ukaweka kwenye TV? Hii TV yetu haiwezi kufanya hivyo vitu. Hata Chuzi ukimuuliza atakwambia. Chuzi akamwambia mbona Baga sio mteja, ni mtu wa kawaida. Ambaye hamna huyo mteja huyo mtoto. Tuletee siku Baga, Chuzi anambia Baga vaa pendeza twende hivi. Tukaenda TBC, kwa hiyo kufika pale huwezi amini. Napiga picha na wale makamanda kwa sababu TBC ukifika pale kuna wale askari wa nini wale wanaitwaje wale FFU wale.
Picha wengine uso yeye, uso unajua zile. Kwa hiyo mimi naona kwamba ujumbe na upeleka unafika moja kwa moja. Kwa hiyo kitu kingine ambayo faida nilikuwa niliona kwangu nilipata nzuri, mimi na babangu mkubwa alifariki, wakampeleka Tanga. Sio? Lakini kufika Tanga kipindi mimi babangu, sio babangu ambaye mzazi, babangu ambaye kambo yupo, ambaye babake ndo kaka yake. Alikuwa yeye swala hizo sana hizi amini wala afuatilie wala hataki kujua hizo mambo. So unajua kwanza alikuwa anaona kama uuni nafikiri. Kwa wakati sasa siku ambayo msiba unaenda kule, yani mwili unaenda kule, wakasema huu msiba wa nani? Kwa sababu baba mkubwa alikuwa hajakaa kule, kwa anakaa Ilala. Huu akina Baga, Baga huyu mwigizaji au uongo? Hawezi kuwa Baga. Kwa hiyo walienda kwenye mwili kupokea mwili, Baga wanamfuata mdingi. Sasa Baga yuko, Baga yuko, mzee Baga nani? Mama anambia Baga si Jose. Ah, Baga Jose. Ndio anamuita Baga. Vijana wengi wamejaa nje wanaulizia Baga bana. Wamefika na kumetoka kuchukua mwili. Bana Baga, baba akawatupa, Baga anakuja na huo mwili huko. Kwa hiyo kwenda kuchukua mwili walikuwa vijana wengi sana Tanga. Kibao. Kufika pale kwenye mwili, ulipomaliza mwili, mzee Baga yuko wapi basi tushtulie Baga. Kwa hiyo naweza kusema yani trust, yani sana yangu mimi ndio maana nasema tulipata pata hela tukanunua gari, kubadilisha gari, kununua gari, ila hatujapata mafanikio makubwa. Ndio maana nikasema mimi mtaa naidai, mitaa inaidai, mitaa inaidai. Ndio maana siwezi kujiita king kabla sijafanikisha kile ninachokitaka. Kwa hiyo mimi sanaa ibidi pa tu trust. Naweza sometimes naweza nikaendaga benki, unajua polisi, sometimes nikienda nikipotezaga laini napata uwepesi, nikikuta hata foleni polisi, ah wewe muni njoo, unajua napata uwepesi. Unajua yani benki napata uwepesi sometimes, labda mimi nawahi poa Baga pita huko, unajua sometimes nikifika labda benki ile watu Baga mambo mambo mambo, mameneja njoo kwanza pita, unajua zile hivyo, yani sehemu za afya hospitali. Mimi mwanangu ningepeleka hospitali sikai foleni, ndio maana mama yake ananipaga mimi mtoto twende wote, unajua vitu kama hivyo. Kingine kuna uniulizo swali kuhusu swala la sanaa imekuwa mgando, sio kupanda na kushuka. Ili mimi binafsi naona siamini kama kina Dino nyinyi mabrother mmeua hii industry. Kwa sababu nyinyi mmeipigania, na kwa nini muiue na mnaipigania mpaka for this time, ila isipokuwa tu kwa mimi mawazo yangu. Kuna wengine wanasema Kanumba angekuwepo angefanya moja mbili tatu. Kwa revolution wanasema ya sasa hivi, hata Kanumba angekuwepo kama singebadilika na wakati ingebaki kwa hivi hivi. Unajua tumetoka kwenye tape, zimehama tape zikaja CD, ikaja flash, na mpaka sasa hivi masuala ya internet. Kwa hiyo ina maana mimi nahisi kwa sababu ya utandawazi tu game limeshake kwa sababu ya utandawazi.
Subscribe, share and like Safanki TV kwenye kipindi chako kikubwa kabisa cha Bongo Movie Studio. Tunaenda kumaliza na kuomba fuatilia kwenye social networks zangu za Dino Official, utanipata, share and like kule, then tutapeana news. Lakini usiache kusubscribe Safanki TV. Chao, tutaonana siku nyingine.